Jitayarishe. Yesu akalilia Israeli na akalia Samaria kwa sababu ya kutojua wakati wa kujiliwa kwao. Jina la Bwana lipewe sifa. So ni wakati wa kujiliwa kwetu, ni wakati wa kujiliwa kwako. So fungua moyo wako, jiandae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu akiachilia, uwe uko tayari kupokea katika jina la Yesu. Kama tuko pamoja mpaka hapo, sema amen. So nataka tusimame kwa miguu yetu. Najua nimekuwa nikiwaambia habari za mtumishi wa Mungu Reverend Mulungye, ni rafiki yangu, tumetembea naye safari na pia sasa ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni baba pia. Tulikuwa mtu hapa tarehe 20. Bwana Yesu asifiwe. Na tuseme ni shemeji ama tusemeje? Ni mkwe. Ni mkwe. So yapendeza na ni ya kipekee. So akiwa hapa ni nyumbani. So tuweke mikono yetu pamoja. Najua si mgeni kwenu. Tumkaribishe mtumishi wa Mungu Reverend Mulungye. Karibu mtumishi wa Mungu. Wapi makofi mazuri? Makofi mazuri. Karibu.
Bwana asifiwe. Leo tusalimiane Happy New Year. Wow, salimia mtu muulize uko poa. Salimia mwingine umwambie pastor anakusalimia. Wow. So masaa mazuri. So basi ningeomba tu tuketi, kwa sababu najua tumeweza kuabudu, tumeweza kusifu. Sitataka kuharibu wakati. Alafu ningependa mtu mmoja awe tu na kipaza sauti. Kama ni kuna mahali nataka usome maandiko utakuwa unanisomea, alafu tuende vizuri. Jambo la kwanza kabisa, nashukuru Mungu kwa ajili ya kunipatia kuwa mahali hapa. Sichukulii kama ni jambo la kawaida. Ninajua imegharimu mkono wa Bwana niwe mahali hapa. Pili, nashukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Peter Naisho pamoja na mke wake Esther. Si anaitwa hivyo? Hata mamangu mzazi ni Esther. Unaona vile mambo inaingiliana vizuri. Bwana asifiwe. Alafu pia pamoja na uongozi, pamoja na wewe ambao umeweza kuingia katika ibada siku ya leo. Sitaki niweze kuassume. Nashukuru Mungu kwa ajili yako na ninajua ya kwamba sote pamoja tutabarikiwa. Jambo ninalotaka kushukuru Mungu pia ni kwa sababu ya Pastor Peter kuweza kupanga huu mkutano, na niseme ya kwamba nahisi tu ya kwamba kuna neema kubwa ambayo Mungu ashaachilia kwa ajili yetu sisi sote ambao tumealikwa mahali hapa. Aliweza kunielezea kuhusu mwaliko tangu mwaka jana, na nilipokuwa nimeanza tu kuombea huu mkutano, kwa sababu ni vizuri kuombea, kuna mambo Roho alinizungumzia lakini kwa sababu ya muda mengine tutaweza kuendelea kuyapata tu tukiendelea na mkutano. Lakini jambo la kwanza kabisa ambao Bwana alinielekeza kwa ajili ya huu mkutano ni kwamba kutakuwa na uponyaji mwingi sana. Uponyaji. Na kuna mtu amekuwa mgonjwa. Nilipewa hii report on 29 jioni, 29 kabla mwaka hujaingia. Alafu pia side pain amekuwa nayo kwa muda. Ni nani huyo? Kwa muda mrefu, sisemi saa hii. So si unaona, pokeeni uponyaji wenu. Hivyo tu. Na kwa sababu that is word of knowledge, sing'ang'ani, wewe pona tu, ushapona.
Ni hivyo. Alafu jambo nyingine, kwa sababu kanisa lilizaliwa kupitia kwa Roho Mtakatifu, tutakuwa na utembezi wa Roho Mtakatifu kwa kiwango kisicho cha kawaida. Sijui itakuwa ni siku ipi, mimi sijui. Bwana asifiwe. Majina yangu kamili ni Joseph Mulungye. Huwa niko kwa kanisa linaitwa Christ Life Changing Ministry ambao tuko Mtwapa, si mbali na Golden Key kubwa ambayo iko upande wa Kari. Jambo nyingine ni kwamba nimeoa, mke wangu anaitwa Miriam na tumebarikiwa na wavulana watatu. Nashukuru Mungu kwa sababu 20th ya Disemba tuliweza kuchukua msichana wetu. Bwana asifiwe. Na baba mkwe siku na vile anatreatiwa akienda. So mimi natarajia tu special treatment. Bwana asifiwe. Jambo nyingine ambao pia nilitajiwa ambao si ya kawaida, tarehe hiyo hiyo 29, na sijui kwa nini nimesahau, na si jambo ambao nilifanya. Nilisikia tu kuhimizwa nije na bahasha, lakini ajabu sijazibeba. Na hizi bahasha kulingana na kile Mungu atakuwa anakifanya na kulingana vile atakuongelesha. Kwa hiyo bahasha utaweka sadaka ambayo utaipatia pasta, si yangu, kulingana na vile ambavyo Roho atakuelekeza, na mimi sijui ni ya nini, sijui. So bado nitaileta, basi nitaileta kesho na nitampatia pasta, na ukisikia tu unahitaji bahasha utakuwa unainua mkono anakupatia. Sijui ni service ipi. Yeye si ndio nabii wa hii kanisa, ataelekeza vile itafanyika. Isaiah 28 verse 10. Isaiah 28 verse 10 and 11. Kwa maana hapo katika kufundisha neno la Mungu kuna ushauri ambapo Isaiah ananipatia kama mwalimu wa neno. Hebu soma.
Nitasoma.
Ehe.
Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Ehe. Yes. Ehe. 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 So katika kufundisha kuna kanuni kadha tutazipata kwa neno la Mungu. So itakuwa ni kanuni baada ya kanuni, laini baada ya laini. So usione shaka wakati nitaelezea mambo kwa kipindi, kwa sababu kuna mambo nitataja leo na nitajenga juu ya hayo kadiri tunavyoendelea. So ningeshauri wale ambao tumeingia tayari, kama itawezekana, hakikisha ya kwamba usikose, kwa maana kuna mambo yatajengwa juu ya yale nitakayoyasema. Naelewa ni wiki nzima. Bwana asifiwe. So ni kanuni juu ya kanuni, laini baada ya laini. Now, sijakuja hapa kunena mambo yangu. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa nabii wa hii kanisa. Bwana asifiwe. Na kuna mwongozo ambao ameweza kuweka kama theme, na nitaenda tu moja kwa moja kwa hiyo theme, na ninaamini ya kwamba Bwana atatusaidia. Isaiah 54 mstari wa pili na wa tatu. The theme inasema tapping into the grace of expansion and enlargement. Tapping into the grace of expansion and enlargement. Isaiah 54 verse 2 and 3. Panua mahali pa hema yako na yatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Neno la Bwana linahimiza watu wa Mungu. Mungu akiongea alisema ya kwamba tupanue mahali pa hema yetu. Bwana asifiwe. Na kuna neno hapo hata kabla hujaendelea, hema inaweza kukunjuliwa anytime, inaweza kutolewa wakati wowote, so si permanent. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mtu hali yako si permanent. Ukimwangalia Ibrahimu aliishi kwa mahema, na unaona Mungu wakati Ibrahimu alipotengana na Lutu, Mungu alimwambia inua macho yako utazame.
Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. 11.
Yes.
Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki. Wakatengana wao kwa wao.
Wakatengana. Ehe.
Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde. Akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Tumefika 14.
Soma.
Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi.
Ehe.
Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Aha.
Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Ibrahimu akajongeza hema yake, akajaza, akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Bwana asifiwe. Achia tu hapo. Mwambie mtu, from where you are sitting,
From where you are sitting,
God will speak to you.
God will speak to you.
Wangapi wamejitenga kwa ajili ya kumtafuta Mungu? Mkono chini. Kuna watu umejitenga kutoka kwao. Umejitenga kutoka kwa starehe. Umejitenga kutoka kwa mambo mengine ambayo ungekuwa unayafanya. Na kwa sababu umejitenga kwa ajili ya kutafuta Mungu, from where you are sitting, from where you are sitting, God will speak to you.
Amen.
And he will show you which direction.
Amen. Amen.
Kama unaona Ibrahimu walipotengana na Lutu, kuna watu unaweza kukaa na wao wakafanya Mungu asiongee na wewe. Wacha niongee nao. Kuna watu unaweza kukaa na wao wakafanya Mungu asiongee na wewe. Ibrahimu hakuambiwa aende na watu wake. Mwambie mtu achana na huruma. Unajua, mwambie wachana na uzuri. Fanya hivi. Mwambie wachana na uzuri. Unajua uzuri ndio unatuharibu kabisa.
Wewe kila wakati unajiuliza watasemaje, watanionaje? Wachana na wao. Ibrahimu aliambiwa, ondoka uache watu wako, toka kwa jamaa yako, uende mpaka nitakapo kuambia. Ni wapi hapo? Ni hapo tu Mungu alimwambia. Na alipotoka alienda akakaa nchi ya ahadi kama mgeni. Wakitengana, Ibrahimu hakuwa amejua ya kwamba tayari yuko Kanaani. Kuna watu tayari umefika mahali Mungu anataka, lakini huna habari. Ai. Mbona hao naona ni kama ndio wanasikia. Nasema hivi. Waweza kuwa umefika mahali Mungu alikuwa anataka, lakini kinachokusumbua, you are with the wrong people. Shida yako kubwa ni wale unaokaa na wao, wale unaoshirikiana na wao. Hebu mwangalie mtu mwambie, kama nikigundua uendi mahali ninaenda, mbona tutaachana? Elewa. Wacha nirudi tu kwa topic hiyo hiyo tu, nimesikia tu. Mungu anamwongelesha Ibrahimu wakati tu wametengana. Na Lutu, angalia, yeye ameangalia kulingana na macho yake. Macho haya hakuna kitu yanaona, yanaona kidogo sana. Sema, baba yangu, fungua macho yangu niyatazame maajabu yaliyofichika kwa sheria yako. Kuna siri nyingi sana ambazo hatuzijui, lakini twaweza kuzipata tukikaa katika uwepo wa Mungu na Mungu akituongelesha.
Amen.
Bwana asifiwe. Lutu alisongesha hema yake akaenda wapi? Sodoma. Na kulikuwa kwa macho ya kawaida kulikuwa kuna kaa kuzuri kama Eden, tambarare. Naye Ibrahimu akasongesha hema yake akaenda kwa ile miti ya mwaloni pale Mamre, akamjengea. Angalia hatua vile Ibrahimu anazofanya. Aliposongesha hema, alimtengezea Mungu madhabahu na akachukua hatua, akatembea nchi yote kwa mapana na marefu. Jambo la kwanza ni kwamba tap, neno tap is to draw from. Tap, tapping is drawing from. Kuteka ni kutoa kutoka kwa. To draw from or deep into to get something. Kumaanisha katika revival hii ambayo tuko nayo ni kwamba lengo la uvuvio ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuteka,
Amen.
kwa ajili ya kuchota, kwa ajili ya kunyakua,
Amen. Amen.
ili tukishanyakua, tukishateka, tukaweze kupanuka, kwa maana tayari tushapata neema ya kupanuka na kuongezeka.
Amen.
Nieleze haya maneno ndio yaweke uzito kwa kile ambacho nataka kuongea juu yake. When you talk about tapping is draw from, make good use of. Draw from, make good use of. Kuchota kutoka kwa ama kutumia vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako na vitu lakini kwa sababu hawavitumii vizuri haviongezeki. Bwana asifiwe. The word tap into, naelezea hayo maneno ndio yaweze kutusaidia. Tap, tap ama tapping inamaanisha plug in.
For example, hii microphone inaongea ni kwa sababu kuna waya ya transceiver imedungwa kwa amplifier, na hiyo amplifier nayo iko na moto, na hii ya microphone pia iko na moto. So inaongea kwa sababu it is tapping from the transceiver. Bwana asifiwe.
Amen.
So plug in, tap can mean plug in, which means to get information. To get information or energy. Yaani kupata habari. Bwana asifiwe. Kujiunganisha. Tumekuja kujiunganisha tupate habari, tupate nguvu ya kutusaidia kupanuka.
Amen. Amen.
So we have come to connect to the higher source, which is God.
Amen.
Bwana asifiwe. So, alafu naye mtu wa Mungu alikuwa na hekima ya ajabu kwa sababu amesema tapping into grace of expansion. So tumekuja kuchota kutoka kwa neema ambayo itatusaidia kupanuka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, neno expand, kuongezeka. Expand. Expand is increase in size. Ukisikia tunataka neema ya kupanuka ni kuongezeka kwa kimo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kwa mfano haya mapana ya hii kanisa unaweza fika pale. Tukisema itapanuka ni kwamba huku kwaenda huku na huku kwaenda huku na huku kwaenda huku.
Amen.
Na kuna vitu vinabadilika. Hata kama haya mapambo umeyaweka hapo, ukipanuka hata yanawekwa mengine yaliyo tofauti kulingana na vile pamepanuka.
Amen.
Bwana asifiwe. So ni kuongezeka kwa wingi, kuongezeka kwa kipimo, kuongezeka kwa hata kiwango.
Amen.
Bwana asifiwe. So wiki hii itakuwa ni wiki ya kuongezeka kutokana na neema ambayo tutakuwa tumeipokea.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni nini ambayo inaweza kuchochea wewe upanuke ama uongezeke? Ni nini yaweza kuchochea? Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuchochewa na tamanio. Unaweza kutamani ya kwamba hapa mahali ni padogo, twataka parking ya magari kupanuka, twataka pikipiki ziwe zina park kupanuka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka hata maduka za kununua credit kupanuka.
Amen.
Yaani wewe uko hapa ama umeenda?
Amen.
Ni nini ambayo inaweza kukuchochea kupanuka? Inaweza kuwa ni tamanio ambayo hii tamanio inatokana na kutotosheka kwa kiwango ambacho umefika. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani watamani, watamani, watamani. Ngoja nikuulize, kutamani ni vibaya? Eh? Bwana asifiwe. Nani anapenda choma?
Mimi hapa Utamani.
Kumbe hapa hawapendi. Ngoja, ngoja. Ngoja. Tuseme unapita mahali tu. Unasikia tu. Huwezi tamani kukula hiyo choma kweli? Eh?
Tenda dhambi.
Sasa umekosea nani na mapua yenyewe yananusa hiyo nyama na unasikia kwa moyo wako ningepata hii. Ukiwa na pesa huwezi nunua.
Nanunua.
Na hiyo imetokana na nini? Umetamani.
Yeah.
Wewe umeokoka. Hii Biblia itabidi turudi tena kuisoma vizuri.
Amen.
Kama unaonaje basi?
Two.
Ngoja nikuulize, umeona tu, wacha tuwe tu watu wa kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna midoli huwa inawekwa kule kwa boutiques. Sasa unacheka na sijamaliza. Unakuta kabisa vile imevalishwa hiyo nguo, vile inakaa inafanana na wewe. Hata nimeona juzi, nimeona mwingine anasema nitolee hiyo imevalishwa na huo mdoli, nitolee hiyo ndio nataka. Hiyo ni nini? Umetamani. Na ametamani na ameinunua. Sasa amefanyia nani dhambi? Hakuna. So Bwana asifiwe. Ngoja nikuulize sasa, ngoja nikuulize. Bwana asifiwe. Wakati nimeingia hapa, pastor ameniambia uko smart. Bwana asifiwe.
Amen.
Nini nimefanya nikae smart? Hata wachana vitu vingine, aka peke yake. Sasa si umeita si utaenda kununua kama hiyo. Sasa umekosea nani kweli?
Kule kutamani kubaya ni kwa kutamani kukusudia kuiba.
Ehe.
Ndio maandiko anasema usitamani.
Aha. Pastor anasema kule kutamani vibaya ni ile sasa, kutokana na hiyo tamaa unakusudia ukaibe ama ufanye yale ambayo hayampendezi Mungu. So unaweza kutamani kuongezeka kwa sababu mahali ulipo hapatoshei kile ambacho ungetaka kufanya. Katika huu mji hawajaokoka, si ni wengi? Na sasa tuseme leo mnafanya door to door, wameokoka, utawaweka wapi? Juzi on Friday kuna shule ambao watoto wanakuja PPI kanisani, na kuna darasa moja imeongezeka, so ikawa hawana viti vya kukalia. So hata kama hatutaki, itabidi tujipange tununue viti, kwa maana walikaa chini, viti vilijaa, ambao ni shida nzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni shida nzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
So kuna umuhimu sana wa kuelewa ya kwamba kutokana na kutamani, unaweza kutamani kupanuka, kuongezeka. There's nothing wrong with that. Bwana asifiwe.
Amen.
Now, na kutamani ni kama wish. It's just like a desire is like a wish. Ni vile Kiswahili mara nyingi lakini maneno mengi. A desire is like a wish. Ngoja nikuulize. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wamama mupo? Twende tu pole pole. Hakuna wakati umewahi tamani mtoto? Eh? We, nauliza wamama, hakuna wakati umewahi tamani mtoto? So ulitamani. Sasa ulikosea nani? You wanted a child. Na ulipopata mtoto wa kwanza, wengine wakawa wanatamani. Kuna baba mmoja alikuwa na hakuna wavulana wawili. Akaja kanisani kabisa. Akaniambia pastor, wavulana wake wako saizi wote. Akaniambia mimi nashukuru Mungu nimepata wavulana lakini nataka msichana. Hiyo ni nini? Kutamani. Akawa anatamani aongezewe watoto. Anatamani vizuri. Okay. Kuna kile na emphasize ndio tupate kupanuka. Okay. Kama wewe unabakia tu kwa kutamani, si unaomba Baba kwa jina la Yesu Kristo naomba hii kanisa ipanuke. Kama unashinda hivyo, hakuna kitu kitafanyika basi. There are things you have to do. Na ndio naona wazungu walisema if all wishes were horses, beggars would ride. Ukiishia tu kutamani hakuna kitu itafanyika. Now, nataka tuangalie systematic steps, systematic, just a few steps, hatua chache ambazo unaweza kuzifuata zitakazokusaidia kupanuka. Hatua chache zinazoweza kukusaidia kupanuka ama kuongezeka.
Kuna mwanaume anaitwa Jabez. Tusomee Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Nataka kupatia tu a few systematic steps ambao unaweza kuchukua na zitakupatia kuongezeka ama kupanuka. Tusomee kwa sauti. First Chronicles chapter 4 verse 10. Whichever language.
Nasema, huyo Yabesi akamlingana Mungu.
Ehe. Huyo Yabesi akamlingana Mungu.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu
Huyo Yabesi akamlingana Mungu
wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli,
akisema, lau kwamba ungenibarikia kivipi?
Kweli kweli.
Kweli kweli. Hataki tu baraka hivi anataka baraka kama baraka. Anataka abarikiwe kweli kweli. Ai, yaani kiasi ya kwamba yeye mwenyewe anaweza kuwa baraka kwa wengine.
Amen.
Yaani abarikiwe kweli kweli. Yaani kiasi ya kwamba you cannot mistake him. Utajua huyu mtu amebarikiwa.
Amen.
Ehe.
na kunizidishia hozi yangu,
Na kunizidishia hozi yangu, mipaka yangu, kunizidishia. Hiyo ni kutamani. Ehe.
na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
Na mkono wako uwe juu yangu,
nawe ungenilinda na uovu,
nawe ungenilinda na uovu,
ili usiwe kwa huzuni yangu.
ili usiwe kwa huzuni yangu.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Naye Mungu akamjalia hayo. So hatua ya kwanza kabisa inayoweza kukusaidia kuelekea katika kupanuka ni hii. Ya kwanza kabisa ni kutamani. Hatua ya kwanza kabisa ni kutamani. The desire. You should desire. Na Biblia inasema Mungu anatimiza matamanio. Matamanio ni nini? Si inatokana na kutamani? Kama unatamani ongezeko na ndio iko kwa moyo wako, unatamani kupanuka na ndio iko kwa moyo wako, Mungu ukimuomba anatimiza hayo matamanio yako. So hatua ya kwanza itakayo kuelekeza katika kupanuka, hatua ya kwanza kabisa ni nini? Kutamani. Je, wangapi wangependa kupanuka? Mimi ningependa. Kama sasa hivi nimekuambia tayari Friday tulikuwa hatuna viti vya kutosha kwa ajili ya BVI. So inabidi hata kama hatutaki, okay, tumeomba, tunaomba kwa ajili ya viti, lakini itabidi tufanye mipango jinsi tutavinunua. Bwana asifiwe.
Amen.
So hatua ya kwanza, okay. Huyu Jabesi kuna mambo manne aliomba kutokana na tamanio yake. Aliomba Mungu amubariki. So in your prayers, katika maombi yetu, katika maombi yale tunayoendelea nayo, na wasii tuombe Mungu atubariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Umewahi kujua umasikini uko kwa akili? Vile tunavyofikiria. Vile inasemaje, as a man thinks so is he. Vile unavyofikiria ndivyo ulivyo. So mimi matamanio yangu, wacha nikwambie hivi. Kuna kitu imewahi kunisikitisha sometimes back. Nilipokuwa nafanya kazi, kuna eneo fulani sitakwambia. Na nimewahi kuwa kwa hiyo kanisa, nikawa hata elder kwa hiyo kanisa. Lakini ningeona mchungaji anakuja amevalia tai, lakini ako na slippers. Si story, ukitaka naweza kuambia mpaka hiyo kanisa na iko town basi. Sikutataja na siwezi sahau. Siwezi sahau. Pastor anakuja ako na tai na slippers. Na hiyo kanisa iko na government officers wako ndani ya hiyo kanisa.
Kunafika wakati mpaka washirika wanaenda kumkatia pasta vipande kwa mashamba yao alime kwa sababu ya shida. Mpaka siku moja nishatoka huko miaka kadhaa, nimeanzisha huduma, nimetoka kazini. Pastor alikuja mpaka kanisani akaniambia, "Pastor, ombea wale watu." Ako na roho ya kufanya kazi ya Mungu, lakini madharau, kudunishwa kwa sababu hana. Mimi kuanzia wakati huo nikawa namwambia Mungu, Mungu nisaidie niwe msaada kwa wachungaji. God have mercy. Sikujua. Na nikawa namwambia mke wangu, wachungaji wakija mikutano ile ya District Church Council, awe anawapikia for free kabisa, anawapikia. Na hiyo ilinizalia. So nikaomba, na hivi ndivyo niliomba. Nikamwambia Mungu, ninaomba unipatie nyongeza ya mshahara niwe msaada kwa wachungaji. Amini usiamini, naye Mungu unamuomba na anakufanyia mitihani. So siku moja ninatoka kazini, this is a testimony. Ninatoka kazini, kuna ile mifuko ilikuwa ya Marlboro, wale wako hapo mbele kidogo, kuna mifuko ilikuwa ya nylon, mfuko wa shilingi 20 ulikuwa wa yellow na cowboy amechorwa hapo na kofia ya shilingi 20, unaweza beba shopping ya familia yako yote hiyo mfuko. So nikawa nimebeba shopping ya mifuko miwili. Nikifika kwa nyumba mahali tulikuwa tumekodisha, nikasikia pastor yuko, kuna pastor alikuwa yuko hapo ndani, washamaliza ile chama ile sasa District Church Council wamepewa 1000 yeye na mke wake, kwa sababu unalipwa kulingana na vile umeleta. Wamepewa 1000, ako na watoto wako secondary school, ako na watoto wako primary school, na hiyo ndio watatoboa nayo mwezi mzima, na kule wanaenda fare peke yake, sikwambii ni pesa ngapi, alafu wamalize mwezi ndio warudi tena. So nilisikia tu sasa nikiwa tu nabisha, nikasikia hawa sasa wakitupatia 1000 wanatarajia mwezi utaishaje? Yaani hiyo kitu ilipiga. So unajua saa zingine unajicompose tu, alafu nikaingia. Nilipoingia, mke wangu aliponipokea, nikamwambia hiyo mifuko yote miwili usishike chochote, usishike kitu, kwa sababu alikuwa na chakula nini, tukakula hata wakalala. So the following day mimi nikienda kazini nikamwambia ile mifuko wapatie, alafu nikawapatia 1000. I tell you from that the following month, yani hii ilikuwa moja, yani ile unasikia papo. The following month nilipata arrears ambao mpaka wa leo mpaka kesho sijui ilitoka wapi. Kwa sababu kutokana na hiyo arrears nilinunua plot na nikaijenga in 2 months. Sasa mimi sikujua. So Jabez akaomba Mungu ambariki. Mimi kuna maombi hata wale wa ninaomba. Hakuna kitu inanisikitisha kabisa kuona mchungaji, yaani watu wanamdharau kwa sababu hana chakula, wanamdharau kwa sababu hajiwezi. Unajua kuna watu kanisani wanakuangalia hawa hawamwangalii, nasema kanisani, sisemi hapa, nasema tu kanisani. Hata wengine wanakuchezea. Nimeona wachungaji anachezewa kabisa, anaambiwa mtumishi, wewe ni mtu wa maana, sasa toka kwa hiyo nyumba ya 5,000 enda tutakukodishia nyumba ya 20,000. Akiingia mwezi wa kwanza, wa pili, wanaachilia, wanasema acha tukaone huyo atatoka. Yes, washindwe mfululizo. Bwana asifiwe. Lakini omba Mungu uwe na vitu kama vitu, kwa maana hii injili sasa, ningekuja na nini? Ningevuruka hivi kama ndege. I had to pay somebody to bring me here. Ni pesa kama sina, hata kama nimealikwa kwa mkutano, mwambie mtumishi wa Mungu, kwa sababu ambazo hazingeepuka epukika. Na saa hii hata asiponipatia sadaka niko na ya kuniburudisha. In fact, by God's grace niko na pesa zote ambazo nahitaji, hata nikaamua kulala huku na lala huku.
Na sio kiburi, kwa sababu tunamtumikia Mungu ambaye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hii dunia yote ni yake, watu wale wote wako na vitu vyetu ni wake. So omba Mungu.
Amen.
Jabesi akamwambia Mungu ambariki kweli kweli.
Amen.
Sema, baba yangu, naomba unibariki kweli kweli.
Naomba unibariki kweli kweli.
Wacha tu bado niongee. Kuna pastor alikufa, na alipokufa ile church waliokuwa hawakuwa wamekamilisha kulipa. Amekufa na amezikwa. Ikawa mwenyewe shamba anauza. Waislamu wakaja tena, iko mna mpaka jina ya hiyo kanisa. Popote mlipo tunaomba. Sijui ilikuwa milioni ngapi? Now tell me, tungeitana wewe nyinyi mngetoa pesa ngapi? Are you getting what I'm saying? Umaskini ni mbaya. Imagine now wameinunua mpaka ikiwa imeandikwa hiyo jina ya kanisa. Yes. Nikawa ninasema kusema kweli. Saa hii kukikuwa tu pastor mmoja ako na 10 million, anawaambia badala ya kununua kwa 3 million, I pay double the price. Hiyo ndio kitu tunataka.
Amen.
Na madharau mengi unayoona Wakristo wanadharauliwa ni kwa sababu hatuna vitu.
Mm.
Kwani huyu Mungu tunayemtumikia ni wa vipi? Baba yetu wa imani, Biblia inasema alikuwa tajiri, very rich.
Amen.
Na kitu kingine nafanya watu wakufe olela olela ni maskini.
Mm.
Yaani ni wajifilia tu. Yaani hata hujaagana na watu. Yaani wajifilia tu. Ngoja, angalia Ibrahimu. Ibrahimu akaita mtoto wake akampatia vitu.
Mm.
Akaita yule mtoto wa mjakazi akampatia vitu.
Mm.
Ndio wasije kuzozana kwa vitu.
Mm.
Alafu yeye mwenyewe akainua miguu yake akaogelea. Wewe jifilia tu. Yaani hata una wakati wa kuagana na watu. And he was full of years. Sema baba yangu nibariki.
Baba yangu nibariki.
Look at Isaac. He is blessing his children.
Mm.
Jacob the same. Wewe jifilia. Yaani hata uji unakufa lini? Hujui. Usikia tu hata hapo agana. Umaskini mbaya sana.
Sana.
Mbaya. Unachangia vitu vingi. Sema baba yangu nibariki kweli kweli.
Nibariki kweli kweli.
Lakini wewe usikii kusinywa. Spika mtanunua spika moja ya 25,000 na watu mpaka watu wahame kanisa. Wakisikia sasa inadunda. Yaani imagine ndio, yaani sasa hiyo ni nini? Hivi vyombo vyote viko supposed kununua ni kama mtu kamoja. Sasa anasema ati tunahitaji ground shaker. So Jabesi akasema Mungu akamuomba Mungu ambariki kweli kweli, alafu amuzidishie onzi lake.
Amen.
Alafu akamwambia Mungu anataka mkono wake uwe juu yake.
Oh, hallelujah.
Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, hata wainuke.
Amen.
Hata wainuke.
Amen.
Unakuta mtu anakuja, naomba pastor tafadhali, si aka kasehemu tunaweza songesha barabara iende kule. Hata unaona watu wa kaunti wana replan kabisa inaenda kule.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu akasema, akamwambia Mungu amwepushe na uovu usiwe karibu na yeye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now, na Biblia inasemaje? Mungu akajibu.
Amen.
Mungu akamjalia hoja zake.
Amen.
So ukiomba usisahau hayo mambo manne, mwambie Mungu akubariki, apanue mipaka yako, mkono wake uwe juu yako, kwa maana hicho ni kibali, unajua. That is grace.
Mm. Mm.
Lakini aliombaje? Biblia inasema alimulingana.
Alimlingana. Kwa Kizungu inasema entreat. Yaani umewahi kuomba ukasikia hayo maombi na wewe ni kitu kimoja.
Mm.
Yaani hautaki kitu kingine.
Mm.
Ni hiyo tu unaombea na ni basi.
Mm.
Alimlingana. Ukisoma James chapter 5 kuhusiana na Elijah, Biblia inasema kwamba Elijah alikuwa mtu mwenye tabia kama sisi. James chapter 5 verse 17 18. Akaomba kusinyeshe kwa muda wa miaka 3.5 na hakukunyesha. Akaomba tena na mvua ikanyesha. Mtu alikuwa wengine watu wanapofunga, wengine wanafunga kinjaronjaro. Lakini hao hawakuja kwa ibada leo. Bwana asifiwe. Hawakuja kwa sababu pastor hataona. Wanafunga tu. Yaani tu anaanza kufunga, Baba kwa jina la Yesu Kristo. Ai, hapana. Wewe mali imefika. Nani alafu Mungu ataelewa. Lakini the issue is the faithfulness.
Mm.
Mungu anataka tu huo uaminifu. Ukiwa mwaminifu lazima ajidhihirishe.
Amen.
Maombi ya mwenye haki yanafaa akiomba kwa bidii.
Amen.
Na hii bidii inayotajwa hapa sio bidii tu, ni bidii ile ya kuwa umejitoa kwa ajili ya hayo maombi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15, Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu chochote. Ngoja nikuulize, tunaombea nini lakini? Tunaombea nini? Mimi nimeshika niombee kupanuka. Ama najua kuna mambo mengi unaombea, lakini si thimu ndio hii.
Mm. Mm.
Tunaombea nini?
Panuka na kuongezeka.
Kupanuka na kuongezeka.
Mm.
Hata kama tunaomba, kwa mfano huyu mtu atuambie anataka kuuza pale, tuko na pesa. So twapaswa tuitishe pesa. Twapaswa tuitishe pesa.
Yeah.
Twapaswa tuitishe pesa.
Yes.
Twapaswa pia tuombe tuwe na kibali.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukiwa na kibali vitu hata zinajileta. Vitu zinakuja. Wow, Bwana asifiwe.
Amen.
Now, okay, maombi ni ya muhimu sana. So nimesema hatua ya kwanza ni nini ambayo itachangia kupanuka kwetu? Ni kutamani. Sema kutamani.
Kutamani.
Hatua ya pili ni kuomba. Hatua ya pili, ukiomba Mungu atasikia. Na kuna aina mbalimbali za maombi. Na katika kuomba unaweza kuomba ukishukuru Mungu, unaweza kuomba ukisimama kwa nafasi, unaweza kuomba maombi ya kuombea wapendwa, unaweza kuomba maombi ya makubaliano, unaweza kuomba maombi ya kutangaza. Prayer of declaration. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kuomba, haya ni maombi ambayo huwa yako na nguvu sana. Haya mengine yako na nguvu, lakini ninayapenda haya kwa sababu tunaweza kukubaliana mambo na tukasema hayo ndio tutakanyaga huu mji tukiyanena.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiyanena, tukiyanena, tukiyanena. Ukiangalia Elijah, 1 Kings chapter 17 verse 1, Elijah alimwambia Ahabu, hakutanyesha mpaka mimi nitakaposema tena. So their declarations, na si mvua ilisha hivi.
Mm.
Haikunyesha. So tunaweza kukubaliana na tukanena maneno. Of course tukielekezwa na pastor. Tunene maneno, tunene maneno, tunene maneno. Hatutazuilika, hatutanyamazishwa, hatutazuiliwa, tutapanuka na tunanena vile ambavyo tunataka tupanuke.
Amen. Amen. Amen.
Na tukipanuka kama kanisa, hata nyumbani tunapanuka.
Amen.
Ayubu 22 mstari wa 28 anasema mwanadamu atasema jambo nalo litathibitika. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kuomba tunapaswa kuelewa ya kwamba pamoja na kuwa tuko katika ulimwengu huu, tuko hapa katika ulimwengu wa asili, lakini tunapigana vita vya kiroho.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sehemu ambayo tunataka tupanuke, kuna mtu amekalia. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli waliambiwa mtaenda muingie kwa manyumba ambao hamkuyajenga, muanze kula matunda ya mashamba ya miti ambayo hamkupanda. Why? Because God was with them. Now, Biblia inasema tumebarikiwa na baraka zote, Waefeso 1 sura ya kwanza mstari wa 3. Tumebarikiwa na baraka zote katika ulimwengu wa rohoni. Kumaanisha hata kama twatamani kupanuka, ni mfano katika ardhi hiyo tayari iko katika ulimwengu wa roho. Iko. Tukisema tunataka kuongeza viti, viko tayari katika ulimwengu wa roho. Tukisema tunataka pesa, ziko tayari, lakini twaweza kuzichukua kwa imani kutoka pale.
Amen.
Na katika huo ulimwengu wa kiroho ndipo kuna pepo wabaya
Mm.
wanaozuilia hizo baraka, wanaozuilia hizo vitu. Kwa hivyo kuna wale ambao tunapaswa kuwafunga.
Mm-hmm.
Biblia inasema ya kwamba kabla haujaingia kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu, kwanza unapaswa umfunge. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna maroho ambao tunapaswa kuyafunga yanayoweza kuzuilia kupanuka kwetu.
Amen. Mm. Amen.
We may be having the money, we may be having the mind, we may be having the desire, we may be having the how to do it, but kama imezuiliwa. So we have to deal with those principalities.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma Waefeso 6 mstari wa 12, utaona ya kwamba tunapigana na nguvu za giza.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kuna kanisa moja tulienda, nafikiri kwa haya maeneo, na tulipokuwa tunaomba nikasikia, nikaona jiwe kabisa, jiwe, lakini Roho akaniambia hiyo jiwe imeondoka. Na tukiwa tunakaa hapo fellowship, tuko na vile vizee, kuna vizee vinapenda kutembea na bakora, vilikuwa vimevalia hivyo, kwa vinapita. Unajua Mungu anatumia watu, shetani hutumia watu.
Mm.
Kunao watu ambao wanatumika na pepo wachafu kuzuilia kazi ya Mungu kuendelea.
Mm. Mm.
We have to know them and to deal with them.
Oh yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kamoja nalisikia hatukusema kafanya hivyo, lakini sasa nasikia kalienda. Bwana asifiwe.
Amen.
Pepo wabaya wanatumia watu.
Mm. Mm.
So ukisema ninakemea roho ya uchawi,
Mm-hmm.
lazima
Mm.
you are dealing with that. Tusiteremshe vita vyetu kwa watu, hiyo ni unajiteremsha bei.
Yeah.
Let us deal with those spirits.
Mm. The Spirit. Amen.
Uchawi, ushirikina, roho ya umasikini tukabiliane nayo kabisa kabisa.
Amen.
Ephesians chapter 6 verse 17.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Unaona, tukitaka kukabiliana na pepo wachafu katika ulimwengu wa rohoni, ni vizuri uzingatie maandiko Yaliyo na ahadi za Mungu, tumia hayo maandiko to deal with those principalities.
Amen.
Kwa mfano, wacha niseme hivi. Unajua wachawi huwa wanakuwa na mikesha yao? Kama una habari? Wanakuwa na mikutano, wanaitana. Wakiona mahali it's like wanazuiliwa, wanaitana. Na wanatoa sadaka basi. Sasa sisi tutashindwa maarifa na watu wa ulimwengu. Kama wanaitana, sisi tupaswa tuitane.
Amen.
Tuitane na tuombe. Tumia neno la Mungu. Tumia neno la Mungu kwa sababu huo ndio upanga wa Roho.
Amen.
And of course you have the shield of faith. Kama ni ile mishale yao ambao wanarusha haitakupata ukiwa imani yako imejengeka.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika kupanuka ni lazima tuelewe ya kwamba jambo la kwanza tunaweza kutamani, lakini pili tuombe kulingana na vile ambavyo tunataka. Bwana asifiwe.
Amen.
So we have to be consistent in prayer. Lazima tukaweze kufululiza katika maombi na tukaweze kuwa na subira katika hayo maombi.
Amen.
Bwana asifiwe. Naposoma Isaya 54 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 17, utaona pale kuna maandiko ambayo unaweza kuyatumia. Isaya 54 verse 14 to 17 na maneno pale.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa.
Jambo la kwanza, Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla hatujapanuka ni lazima tuwe tumedhibitika. Sio kama tuko pamoja. For example, you have a business, uko na biashara. Si lazima hiyo biashara ikite mizizi ndio uende ukafungue kaduka kengine. Ndio hapo kakite mizizi ndio ufungue kengine. So sema mimi nitadhibitika katika haki.
Mimi nitadhibitika katika haki.
Tuseme sote pamoja, mimi nitadhibitika katika haki. So wakati wewe uko established na huyu yuko established, sote tukiwa tumedhibitika, si ni rahisi kupanuka? Kwa maana wewe huji kuniomba sukari na mimi siji kukuomba chumvi. Mimi nimejitoshelesha na kila kitu. So tukisema tutoe pesa kiasi fulani, hata hatung'ang'ani, kwa maana mimi nimedhibitika, wewe umedhibitika. Sema mimi nitadhibitika katika haki.
Mimi nitadhibitika katika haki.
Sema nitakuwa mbali na kuonewa.
Nitakuwa mbali na kuonewa.
Hofu haitanikaribia.
Hofu haitanikaribia.
You know, as you declare, unahisi aje unaponena hayo maneno? Si unasikia unakuwa na ujasiri? Hebu tusomee hayo maandiko.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa.
Ehe.
Kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. 15.
Endelea tu.
Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu hao wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
So those are declarations that ambazo tunapaswa kuzinena. Unasema mimi nitadhibitika katika haki. Kanisa hili litadhibitika katika haki. Watumishi wako watadhibitika katika haki. Tutakuwa mbali na kuonewa. Hofu haitatukaribia. Hatutaogopa. You make those declarations. Alafu unasema watu wowote wanaokusanyana, haijalishi wanakusanya angani, haijalishi wanakusanyana baharini. Hata nikasikia kumbe hata wengine wanaenda kwa mapango kabisa, na ni marefu, na wanaenda wanafanya matambiko yao pale. Na wewe ukiwa umeokoka, ni kweli umeokoka na Yesu yuko ndani yako, but kumbuka we are dealing with powers of darkness. Shetani anaitwaje? Yule joka wa zamani.
Kuna siku moja tulienda mahali kwa church nyingine, na ikawa kuna mtoto alikuwa anasema yeye anapoketi kwa darasa anafanya mtihani, anaona mtu anakuja anaketi hapo kando yake, alafu anamfanyia huyo mtu, akifanya anapata 100, alafu anachukua hiyo karatasi anairarua, alafu mtoto anabaki akifanya peke yake, alafu anapata 0, ile ya kuchorewa masikio na macho kila wakati. So wakati tuliomba, imagine hiyo ili change. So hizi vitu, they are there, powers of darkness, they are real kabisa. Today nilisikia mama mwingine, yeye akawa anasema ameolewa, alikuwa ameolewa alafu yule mwanaume akawa wakati mwingine anaweza kuenda kwa mpango wa kando, na akienda kule akirudi, anarudi akiwa tofauti sana. So siku moja huyu mama akagundua kumbe yule mpango wa kando kuna dawa huwa anatumia, lakini ile dawa anapatia mtoto na mtoto anaileta. Sasa sijui vile walikuwa anaitumia. So akawa anaongea siku hiyo, huyo mtoto alileta dawa. Okay, walikuwa wanakosana kosana, lakini hiyo siku huyo mtoto alileta dawa, bwana amekuja nyumbani na mama akasikia tu atoke aende, na hivyo ndivyo she walked out of the marriage like that. Alafu yule baba sasa, mwanamke akatoka kabisa akaenda tena, akasafiri akaenda mbali. Yaani hivyo hivyo ndivyo waliachana hivyo. So anaweza kukaa, alafu yule bwana akiwa na challenge atampigia simu, alafu huyu mwanamke ndio amsaidie. Lakini sasa akiwa yuko sawa, ashughuliki naye. So akawa ananiambia kile kitu amegundua ni kwamba huyu baba ana renew hiyo dawa. Nikamuuliza kama license. Yaani sijui kama umepata hiyo. Which means huyu mtu akiona ile kama imepungua hivi, yule in fact yule mwanamke wa kando ndio anaenda anaongeza dawa. Yes, na huyo mwanamke yuko kanisani, kanisa fulani. Sisemi hapa, ni kanisa lingine. Sasa hiyo naelewaje? So kivyovyote we have to deal with powers of darkness. Powers of darkness, uchawi, ushirikina. Na utaelewaje hiyo nguvu ya giza? Kwa mfano, unaweza kuta ni kitu mmepanga. This is what we want to do as a church. Lakini unakuta it's like you are being limited. You are being limited. Hiyo ni nguvu za giza. Hizo ni nguvu za giza. Ama unakuta kabisa watu ni hawa, hata watu wako kazini kabisa na hawatoi. Wewe unaelewaje? Shetani anajua kanisa likiwa na nguvu litaathiri ulimwengu wake. So we have to deal with those powers.
Amen.
So kama tunataka kupanuka, tunaposema wanaokusanyana kinyume na sisi watawanyike. Wakitawanyika tunapata nafasi ya kusongea mahali ambapo wako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaposema kila ulimi unaotuhukumu tunauhukumu. So when these people are judged, then we are favored of God.
Amen.
Tunapata kibali cha Mungu na tunapata kusonga. Proverbs 21 verse 18. Methali 21 mstari wa 18. Methali 21 mstari wa 18. Tusomee tu.
Mtu asiye haki ni fidia ya wenye haki, naye afanyaye hila ni badala ya watu waadili.
Angalia uone maandiko vile yanavyosema. Mtu ambaye siye haki ni fidia. Fidia ni nini? Yaani Ndio yanatumika kama kukulipia. So kumaanisha vitu vyetu viko. Bwana asifiwe. Vitu vyetu viko. Na ndio naona Biblia inasema ya kwamba kabla ya maombi nataka dua na sala na maombezi zifanyike. So before we take any step, lazima tucommit kila kitu kwa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13, neno la Mungu linasema ya kwamba kwa sababu tuko na roho ya imani, tunaamini na tunanena. So basi itabidi niachie hapo ndio nisinyimwe nafasi tena kesho. Kutamani na maombi. Okay, wacha niseme hivi. Hatua ya kwanza tuliona ni nini? Ni kutamani. Hatua ya pili ni kuomba, si ndio? Kulingana na vile unavyotamani, kulingana na neno la Mungu. Lakini kesho Mungu akitusaidia, tutakuja sasa kuenda hatua nyingine. Sasa tuingie kwa neema. Bwana asifiwe. Tuone vile ambapo neema inaweza kukupeleka kuweza kufikia kupanuka. Siwacha kwa leo niachie hapo. Bwana asifiwe. Mwambie mtu wewe uko na imani. Tumia neno la Mungu unene yale ambayo unataka na uamini ya kwamba unayapokea kadiri unavyoyanena. Let us appreciate our pastor as he comes. I was laying the foundation and I believe God will take us.
Situmpigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Nasema makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya kwanza, msingi umewekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuambia unless uchoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As long as uko umeridhika na pale uko, Mungu hawezi kukufanyia chochote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama unaridhika na uko kuteseka, Bwana hana la kufanya. Lakini ukichoka, ndio hapo unaanza kutamani kuona utofauti, unakasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema maisha yangu lazima yafanye nini?
Yabadilike.
Yabadilike.
Amen.
Kwa hivyo tunapoamini Mungu katika kupanuka na kuongezeka, una mchango wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Dogo alituambia kuna 100% ya kuhusika kwako na 100% ya kuhusika kwa Mungu.
Yes. Kwa Mungu.
Mungu amehusika sehemu yake.
Yes.
Amelitoa neno na ametoa unabii na ametupa uhakika.
Amen.
Sasa bado wewe uhusike. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Amen.
So mtumishi wa Mungu ametupeleka akatuambia ufanye nini? Utamani. Sijui kama una picha unaona kwa akili zako. That is the desire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona nini? Haleluya.
Amen.
Bwana waambia vile natamani, naambia tunatamani, and it is my prayer that katika mwaka huu tukiongea juu ya kupanuka na kuongezeka, Mungu kila mmoja, wale wako kwa nyumba wamekodisha wapate kwao.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao wako kwao wafanyike malandlady na malandlord.
Yes. Malandlords. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye ni landlord wa nyumba moja ama plot moja, uwe na nyingine.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mtumishi wa Mungu umeongea kitu kikaguza moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio kanisa la Kristo hatujatambua uzuri wa kuwa na hela.
Amen. Yes. Pesa.
Hizi digla.
Pesa.
Mwambie mukuchu.
Mungu
Mukuchu ye hela.
Ela.
Muhimu sana. Na maokoto. Jenzi wanazita maokoto.
Makondo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Hata Biblia inasema money answereth all.
Yes. Answers all.
Money answereth all.
Answers.
Hakuna kitu pesa ijibu hapa duniani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sisi ndio tunataka tuwe mwenye tu, mimi naamini Mungu hata sina haja na pesa.
Ati.
Wewe ni ujinga. Hata uko serious.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi hata nimeamini Mungu sihitaji hela. Tunazihitaji.
Tena sana.
Kuna mwingine alikuwa ananiambia, unajua pastor, pesa ni shetani. Nikamwambia umekosea.
Kushinda ufuliza.
Pesa si shetani. Na ukikutana nazo ambazo ni shetani, niletee.
Unisaidie nazo, niletee.
Mimi najua kutoa shetani, shetani aende aache pesa zikiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe nakutuma pia hiyo kazi. Ukikutana na pesa iliyo shetani, niletee.
Yes, uniletee.
Kwanza elfu ikiwa na shetani nyingi, niletee.
Ndio niletee na hiyo pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So pesa ni muhimu na Mungu tuliambiwa Mungu atatupa pesa na inaongelewa pesa.
Yes.
Taka kuwa nazo. Taka kuwa nazo.
Yes.
Amini kuwa nazo.
Yes.
By the way, hata leo nimekumbuka, nimeota nikiwa na pesa nyingi. Naenda kwa koti hivi, nakumbuka ati nilikuwa nimeweka 100,000 nikasahau.
Yes. Angalia sasa.
Nikajua kweli zaja hizi.
Zinakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliambiwa ukitaka kujua pesa unazipata ni wakati unasahau. Ati unakuta ati unaenda hii 500 ilikuwa
Yes. Hata zingine hata zimefuliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, yani unakuta hata mwenyewe hujui, unaenda kama ni mama unaenda kwa bag hivi unakuta 2000 hizi elfu hata ukumbuki zilikuwa za lini, ni za wapi.
Hata ziko tu hapo.
Kama hujafika hapo mwambie Mungu, Bwana nakuhitaji. Haleluya.
Amen.
Shida ni mbaya, kuna wakati mpaka dala unajua iko wapi. Bwana tusaidie, tusimame kwa miguu yetu. Let us stand on our feet. Naomba tusaidie hapa tutoe sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe.